Lokoma Sports.
Katika jiji la Mwanza sasa hivi ni shamra shamra na sherehe kubwa sana za kuwakaribisha ligi kuu. Timu ya Pamba Jiji ambayo imekuwa gumzo kweli kweli sasa hivi katika viunga vyote vya jiji la Mwanza. Sisi Singida Fountain Gate ambao tayari tumeshakuja Mwanza na tumekuwa wenyeji kwa kiasi fulani hivi sasa, tumefurahi kweli kweli kuona kwamba Pamba imepanda ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Singida Fountain Gate napenda kuwatumia salamu ndugu zetu hawa ambao mimi naita watani wetu. Kuna watu nikisema Pamba ni watani wetu hawataki kusikia, lakini ni nani atakuwa mtani wa Pamba kama si Singida Fountain Gate ambayo kwa sasa iko Pamba. Iko Pamba. Nani atakuwa mtani wa Pamba Jiji kama sio Singida Fountain Gate ambaye kwa sasa tuko Mwanza pia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watani zetu wapya hawa, lakini pia ni wenyeji wetu. Pamba ina historia kubwa sana katika soka la Tanzania na ina historia kubwa sana katika jiji la Mwanza. Imewahi kushiriki ligi kuu miaka ya zamani. Mwaka 1999 kwa bahati mbaya sana Pamba ilishuka daraja, na tangu hapo mpaka leo hii 2024 ndio Pamba inapanda tena kurejea ligi kuu Tanzania bara. Miaka 23 imepita, jitihada mbalimbali zimefanyika, hatimaye leo hii jitihada zimelipa, na kwa mchango mkubwa wa serikali kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza na wadau mbalimbali wa jiji la Mwanza pamoja na wananchi wa Mwanza wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Pamba inapanda na Pamba imepanda. Sasa binafsi nawakaribisha kusema ukweli kama msemaji wa timu ya Singida Fountain Gate ambayo iko hapa Mwanza, lakini pia kama msemaji ambaye yupo katika jiji namba 2, msemaji pekee ambaye nipo katika jiji namba 2 kwa ukubwa kwa hapa Tanzania. Namkaribisha ndugu yangu Moses ambaye naye ni msemaji. Tunaenda kuungana katika kuhakikisha kwamba Mwanza inasisimka katika eneo la burudani ya soka na mpira wa miguu. Tahadhari kubwa, ligi kuu walivyoiacha misimu ile ya miaka 1999 na sasa hivi kuna mabadiliko mengi sana yametokea hapa kati. Wakati Pamba inashuka daraja, rais alikuwa bado Benjamin William Mkapa. Na nafikiri hata Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Nyerere baba wa taifa, bado alikuwa yupo hai kama sijakosea sana. Lakini kama alifariki nadhani ndio mwaka huu ambao alifariki. Sasa tangu miaka ile mpaka sasa hivi ni muda mrefu sana, mambo mengi yamebadilika. Ligi kuu ilivyokuwa wakati ule ni tofauti sana na ligi kuu ilivyo sasa hivi. TFF, shirikisho la soka la hapa nyumbani Tanzania, pamoja na bodi ya ligi wamefanya mabadiliko makubwa sana ya kikanuni, lakini pia ya uendeshaji wa soka letu. Kwa hiyo hapo mambo mengi sana yamebadilika. Yaani Pamba walivyoiacha ligi kuu, mimi nafananisha ni kama waliiacha nyumba ikiwa ya makuti. Nyumba ya makuti haina umeme, nyumba ya makuti ni ya udongo, nyumba ya makuti haina tiles, haina mabomba ya kisasa, haina chochote kile ambacho unaweza kusema ni nyumba bora kuishi. Lakini sasa hivi wanarudi katika nyumba ambayo ni ya kisasa. Kwanza ni gorofa. Nyumba ambayo ni gorofa, ina facility zote za kisasa, ina umeme, ina marumaru, ina mapambo ya kila aina, na yote ya yote imefungwa kamera kila sehemu. Kwa hiyo ni nyumba wameikuta ya kisasa. Kwa hata watakavyokuja kuishi katika nyumba hii ya kisasa, wasiishi kama walivyokuwa wanaishi katika nyumba ya makuti. Maana yake ni nini? Sasa hivi ligi kuu kwanza haichezwi gizani. Zamani ligi ilikuwa haionyeshi kwenye television, lakini sasa hivi Azam TV wanaionyesha ligi kuu ya Tanzania katika mtindo wa kisasa. Kwa kila tukio ambalo linachezwa uwanjani linaoneshwa. Kwa hiyo najua kuna mambo yetu yale ambayo hayaruhusiwi kikanuni, wajihadhari nao. Lakini kingine wanaikuta ligi ikiwa ina ushindani kweli kweli. Miaka Pamba inashuka daraja, mchezaji wa kimataifa labda kwenye timu zetu hizi za ligi kuu sana sana labda Yanga au Simba alikuwa mchezaji mmoja tu au wawili. Lakini sasa hivi kanuni zimebadilika, wachezaji 12 wanaruhusiwa kusajili. Na zipo timu zimesajili wachezaji wa kigeni 12, professional players. Hawa ni wachezaji ambao pengine viwango vyao ni vikubwa kuliko wachezaji wetu pengine, na ndio maana wameenda kusajiliwa kutoka nje kuja kuongeza thamani kwenye ligi yetu. Pamba wako tayari kupambana na mikiki mikiki hii, ndio nicho nachokisema, lazima wajiandae kuishi katika nyumba mpya, wawe na mentality mpya na waje kushindana kweli kweli. Sisi tunawakaribisha na watatukuta sisi tukiwa tayari tuna uzoefu wa kutosha na tutapambana nao dakika 90, lakini nje ya dakika 90 tutashirikiana nao kama majirani zetu na kama wenzetu katika jiji la Mwanza. Wengine watajionea, hawana haja ya kuambiwa kila kitu Pamba, watajionea uzuri, wana viongozi wa kisasa wanaelewa football, watawapitisha humu wachezaji. Lakini yote ya yote tunawaombea kila laheri na tunaamini wanaokuja kuongeza ushindani na thamani katika ligi kuu ya Tanzania.
Ni muda wa kulipa bili.
Na hata ukiangalia motisha, hali ya mazoezi, wachezaji wanavyopambana fresh kabisa, yani ashuki mtu hapa. Msimu huo ashuki mtu. Ninayo furaha kuwakumbusha tena wadau na mashabiki wa timu yetu ya Singida Fountain Gate kwamba timu ipo katika uwanja wa mazoezi na wachezaji wote wapo katika morali ya hali ya juu kujiandaa na mchezo unaofuata mbele yetu tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza, tukiwa wenyeji wa mchezo huo. Hizi ni ajenda za moto kama ambazo tumezitambulisha, ni ajenda za moto. Tumehama sasa kutoka kwenye ajenda za Julio ambaye ni tulikabidhi ajenda 10 za Julio za kumalizia ligi kuu, mechi zetu 10 hii, na sasa zimebaki mechi 6 baada ya kumaliza mechi 4. Tumebadili gia angani kuanzia mechi ya 5 kuendelea mpaka ya 10. Mechi hizi zilizobaki zitaitwa ajenda za moto kwa lengo la kuongeza hamasa kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo hizi ni ajenda ambazo bado zinabaki kama ajenda, lakini safari hii focus ipo kwa wachezaji. Tumewakabidhi ajenda hizi na wao wanazipambania kweli kweli. Kwa nini ajenda za moto? Ni kwa sababu tunataka kila mechi wachezaji wapambane kufa na kupona kuhakikisha alama tatu zinabaki katika kapu letu la alama. Kwa hiyo ajenda za moto tunaanza na Dodoma Jiji tarehe 4 mwezi wa 5 uwanja wa CCM Kirumba, na mazoezi yanazidi kupamba moto kila siku. Wachezaji wanaitaka mechi kweli kweli, na kwa ujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu. So far so good, kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Ripoti ya daktari wetu inaonyesha kwamba wale wachezaji ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha na kukosa baadhi ya michezo akiwemo Yahaya Mbegu pamoja na Kelvin Kijili tayari wameimarika na wameanza kushiriki mazoezi. Hizi ni habari njema sana kwetu na habari njema kwa mashabiki ambao wamemiss kuwaona wachezaji wetu wakicheza kutokana na majeraha, lakini sasa hali ni shwari na hivi ninavyozungumza wapo katika uwanja wa mazoezi hapa kama wanavyoonekana wakishiriki programu ya mwalimu kwa ajili ya kujiandaa na michezo iliyopo mbele yetu. Abdulmajid Mangalo naye pia anatarajiwa kujiunga na kikosi mwishoni mwa mwezi huu. Hivyo hali yake ikiwa nzuri pengine tutamuona katika mechi ya Dodoma Jiji, lakini ikishindikana maanake mechi zinazofuata mbele yetu. Lakini kwa ujumla wachezaji wote ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha sasa wako fiti na wako tayari kushiriki katika ajenda za moto zilizobaki, na hatuna shaka tunajua zitakuwa ni ajenda ngumu. Mechi zilizopo mbele yetu ni ngumu. Kila timu sasa hivi inataka kujipapatua, kutafuta alama za kuongeza katika mipango yao, lakini na sisi Singida tumedhamiria alama hizi ambazo ziko mbele yetu tuzichukue zote kwenye kila mchezo. So hiyo ni habari njema nataka niwapatie wadau na mashabiki wetu kuhusiana na michezo yetu inayokuja mbeleni na morali ambayo inaonekana ndani ya timu yetu. Kama unavyoniona mimi mwenyewe nina morali hivi, angalia kwa wachezaji hali inakuwaje. Kwa hiyo kwa ujumla tuna morali nzuri na focus yetu sasa hivi ni kuhakikisha tunashinda mechi zetu zote mbele yetu, kwa sababu mechi kubwa na ngumu zote tumeshazicheza. Zilizobaki ni mechi ambazo tunaweza kugangamala na tunaweza kupata alama tatu insha Allah panapo majaliwa. Walimu wanafanya kazi yao, wachezaji wanafanya kazi yao, dakika 90 zitaamua katika yale ambayo tunaendea msimu huu.
Lokoma Sports.